Na karibu Teachkrest, mimi na wako Bi Kerubo. Tunataka tuangazie matumizi ya kiambishi ji. Kiambishi ji imeundwa kwa sauti ji na e. Mwanzo huweza kutumiwa kama kiwakilishi cha nafsi, yaani yambwa. Kwa mfano, alijileta. Pale ji hutumika kuonyesha kwamba mtu wa nafsi ya pili pale alifanya kitendo cha kuja mwenyewe. Unajishaua, nilijiimbia, nilijisomea, alifanya, nilisoma kwa niaba yangu bila usaidizi wa mtu mwingine. Pia huweza kutumiwa kuonyesha ukubwa, kwa mfano mbwa itakuwa jibwa. Kama ilikuwa neno mtoto, liwe toto ama jitoto, kikapu, jikapu. Pia huweza kuonyesha hali ya udogo, kwa sababu tunajua ili kuonyesha hali ya udogo mwanzo unachukua lile neno katika hali ya ukubwa kisha unaongeza ki mbeleni ili kuleta ile upatanisho wa ngeli ambapo unajua kwamba maneno yaliyo katika hali ya kudunisha au kwa udogo huwa katika ngeli ya ki, vi. Pia hutumiwa kuonyesha hijai, kwa mfano kwa neno kijiji kimevamiwa. Kwa mfano Kisii. Okay. Pia hutumika katika unominishaji wa vitenzi. Unominishaji ni namna moja ya kuunda nomino kutokana na vitenzi au maneno mengine. Hivi basi unapotaka kuunda nomino kutokana na vitenzi unaongeza ji mwishoni ili kuleta dhana ya hali au mtu. Na hali hii huwa ni ya mazoea. Kwa mfano cheza, tunapata mchezaji. Kama ilikuwa ni katika hali itakuwa cheza, uchezaji, kuna usomaji, uogeleaji, usomaji, ufundishaji na kadhalika. Natumai umeweza kujifunza mengi. Kumbuka kusubscribe, kushare na kulike video hii.